Kila mtu ana space yake.
Sasa ndio nimeamka.
Hmm?
Mrija sasa, mrija ilikuwa sawa guys.
Pia huyu.
Mrija ilikuwa fine, thank you. Nilikuwa nimekawia. Nimekawia. Mrija ni chakula. Wewe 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 wewe. We
Hapana, tuko na shughuli hoja.
enyewe mrija ni muhimu kwa binadamu.
Ah, tuende hata
Mrija.
kwetu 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 kwetu.
Kumbe nilikuwa na lack kuglow glow.
Eh.
Kufurahi furahi. Mrija kukosa mrija yenyewe unafura saa zote.
Unajua kwa TikTok wanaongeaga. Hata mkoro wangu hata ananga shida, ananiambia bora uko active.
Mrija ni kufura saa zote. Sasa nimepata mrija.
Hizo vitu zingine kelele zingine hata
First, angalieni tu. Girl toto. This is Jabilo.
anasema as long as your mental health is okay, you are good to go.
Ai. We. So guys, bye. We are coming live with my man, my man, my man later, later.
Angalia sasa bobo. Eh, hatuzi block, wachana naye. Hadi nyinyi ndio naona mnashangaa mnang'ang'ana kublock watu.
Yeah. For those who are talking, keep on talking. Hii maisha bila kuongelewa hii nini? I love you. Thank you.
Hey, huyo naye ni Rachel, Rachel Otuoma, Rachel Jabilo. Hey, hey. We watu wangu, acheni niwaambie, acheni kwanza niwapatie udaku ya hiyo video. So hii video Rachel Otuoma alirelease after kupatana na this guy Jabiro. Jabiro alitoka all the way from Majuu. Watu wengi, most of the people hawajuangi yuko country gani, wengine wanasema yuko Saudi Arabia, wengine wanasema yuko UK, wengine wanasema yuko America. So hakuna, we don't have clear information mahali wanakaa, lakini sisi chenye tunajua ni ati this guy yuko majuu, 'cause Rachel alimpokea airport na furaha kubwa sana, akamwelcome, tukamuona wakiwa na yeye kwa nyumba akimpikia, na akakuja sasa akajitangaza kwa hiyo video, yani venye mnasikia, akasema kuwa yani alikuwa amelack kitu very very important, okay? Juu mnajua Rachel Otuoma walikaa na Otuoma akiwa mgonjwa for like 4 good years. That means hii time yote Rachel hakuwa anapata mrija. Watu wangu, Rachel hakuwa, yani hawakuwa wanakulana in short. Juu ya nini? Juu Otuoma alikuwa mgonjwa na ugonjwa yenye alikuwa nayo ilikuwa ugonjwa yenye viungo zilikuwa zimekataa kufunction. So Rachel alikuwa anakaa tu hivyo kila siku, yuko zile tunaitanga dry spell. Watu wangu, kila siku yuko dry spell, okay? Yeah, for more than 4 years. Na juu alikuwa amesema until death do us apart. Ile time tu Otuoma alinyuria, ile time Mungu alimchukua Otuoma, Rachel akajua now this is the time. Na nakwambia Rachel haku waste time, watu wangu. Rachel haku waste time. After Otuoma kukufa, Rachel hakumaliza 3 months. 3 months alikuwa na mwanaume mwingine alikuwa anajiita Manase. This guy pia Manase yuko America. So wakadate na yeye kidogo kwa mtandao, hawakuwahi meet life life, lakini walienda wakakosana. Vyenye walikosana, Rachel akapatana sasa na this guy mwenye anaitwa Jabiro. Na let me tell you, after Rachel tu kusema tu kwa mtandao hivi anampenda Jabiro, tukamwona Jabiro ashafika Kenya, wako pamoja, they are having good time together. Hey, watu wangu, yani Rachel akasema hii hata siwezi nyamaza nayo. I can't keep quiet. I have to say to people what I heard. Lazima angesema chenye alisikia, lazima angesema venye aliachilia hizo mavitu, yani akasikia yuko relieved, akasikia ni kama amezaliwa tena, yani mpaka akasifu. My friend, ha? Ukiona mwanamke anasifu hiyo kitu hivyo, jua yo mari aliguzwa, acha tu, acha tu. Yani aliguzwa, aliguzwa mahali pia yeye akafeel yuko relieved after years and years years kama ako na mwanaume kwa nyumba, lakini hawakuwa wana kwichi kwichi. So guys, saizi Rachel Otuoma, watu wa, by the way guys, acha niwaambie tu udaku kidogo. Watu wamekuwa sana wakimtukana Rachel, walikuwa wanamuita tasa.
Saa hizi hao watu sijui watajificha wapi. I don't know. And let me tell you guys, watu I think tu wanatafutanga kitu ya kutukana nayo mtu. Juu niambie watu walikuwa wanataka Rachel afanye aje? Otuoma ni mgonjwa. Otuoma, mwili yake ilikuwa viungo hazikuwa zina function. Kama mkono haikuwa inaamka, mrija ndio ingeamka watu wangu. Haingeweza, haingeweza. Otuoma alikuwa mgonjwa na ilikuwa serious, okay? That means Rachel, all this time Rachel alifanya kitu yenye tunaitanga na kizungu abstaining. Ali abstain, okay? Juu alimpenda Otuoma na alimpromise until death do us apart, okay? Nao watu ni wajinga, washenzi, wenda wazimu, ha? Sijui ni waite aje, lakini yani wakijua tu Otuoma alikuwa mgonjwa, on the other side walikuwa wanamuita Rachel Otuoma tasa. We huwezi zaa. Lakini saa hizi watu wangu, you know the good news ni ati Rachel Otuoma is pregnant, watu wangu. Kuna watu wenye walikuwa wanasema oh, hiyo video yenye tumeona hapo maybe Rachel ameweka kitu. Hapana, hajaweka kitu. As you can see in this photo in here, hii picha alikuwa amepost before aonyeshane hii yake ya mimba. Na venye alipost hii picha, guys, you can see hapa ako na mimba, lakini ako na mimba lakini anajaribu kuificha na bag, okay? Na acha tu mambo ya bag, amekuwa akifanya video kama amevaa sweta, that means amekuwa akificha hiyo mimba na sweta na pia na bag, sometimes kuonyeshana tu. So but guys, I'm happy for her. I'm happy for her. Hata kama hajamuacha bwanake, at least alest vizuri, cause you know, at least heli angekaa mwaka mmoja ama miaka 2, lakini ni kama alikuwa pia anataka kuprove point kwa watu ati mimi sio tasa, eh? Alikuwa anataka kuprove, awaprovie mjue hiyo yote matusi yenye mmemtukana ni ya bure, eh? Niambie sasa watu, kila mtu mwenye alimtukana atajificha wapi? Atajificha wapi? Guys, mimi kitu yenye nasema saa hizi, congratulations Rachel, although umekimbilia sana, congratulations, eh? Huyo mtoto agrow kama anapendwa na watu, anapendwa na Mungu ya cause you know, ulivumilia sana kwa Otuoma. That is a very very beautiful thing. Na pia yani ulikuwa honest kwake, cause kama hukuwa honest ungekuwa ushaza tayari. So guys, mambo ni kama hayo. Acha niwaambie mapenzi, nakwambia saizi Rachel mapenzi yenye amepata. Watu wangu, let me tell you guys, unajua kuna watu wenye wanakuanga lucky. Rachel, she's very very lucky. She's very very lucky. Alikuwa na Otuoma, Otuoma akakufa hata hajamaliza mwaka, ha? Akapata mwanaume mwingine na akamuoa. Actually guys, unajua saizi Jabiro ashamuoa Rachel Otuoma, ile yani amemuoa kabisa. And you can see how happy they are together. Shindeni hapo mkiongea. Sijui marriage kwa kina ndoa kuna nini, ngwe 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 ngwe. Let me tell you, mtasema tu kwa kina ndoa my friend, na hakuna mahali hakuna shida. Kila mahali kuna shida zake. Ukikaa single kuna shida za kuwa single. Ukiwa kwa marriage hapa na pale lazima kukuwe na shida. You know, hata president saizi, hata Ruto ako na mashida zake. Kila mahali kuna mashida. So mimi namwishia all the best, na watu wa kusema Rachel ni tasa. Mezeni hiyo wembe. Mezeni hiyo wembe tafadhalini. Anyway guys, mimi nawapenda sana. And kindly subscribe, share my videos, like and comment. See you in the next video. Bye bye. Much love and take care. Bye bye. Thank you so much. Thank you so much guys. Nawapenda sana. And see you in the next video. Bye bye. Take care.